Takribani watu 1500 wanatajwa kukosa huduma ya maji katika eneo hili la Mbokomu.
Tunajipanga kuangalia namna ya kupeleka huduma ya dharura katika kata ya Mbokomu wakati tunafanya matengenezo hapa. Kama mlivyoona waandishi wa habari, eneo lenyewe ni gumu, maana yake kufanya matengenezo hapa haiwezekani kufanya ndani ya siku moja au siku mbili. Kwa hiyo maana yake itabidi tuangalie utaratibu mwingine, wananchi waweze kupata huduma ya mbadala wakati sisi tunafanya matengenezo ya kudumu, ili siku nyingine madhara ya namna hii yasiweze kutokea.
Na huyu ni mwenyekiti wa kijiji hiki ambako chanzo hiki cha maji kimeharibiwa.
Ndugu zangu MUWSA wamekuja kutembelea ili kuweza kufanya tathmini kwamba uharibifu uliojitokeza ni mkubwa kiasi gani. Na kwenye kata ya Mbokomu kwa kweli wananchi wanaathirika kikubwa, pamoja na taasisi za kiserikali zikiwepo shule za msingi. Shule za msingi katika kata ya Mbokomu kuanzia kijiji cha Korini Juu, Korini Kati na Korini Kusini, zipo shule za msingi tatu na zote zinahudumiwa na maji ya hii idara ya MUWSA. Kuna mpaka takribani sasa ni wiki moja watoto mashuleni wanashindwa kula kwa ajili ya ukosefu wa maji. Taasisi kwa mfano ya zahanati yetu ya Sahoni nayo inategemea maji haya ya MUWSA, hakuna maji. Kwa hiyo huduma za pale nazo zinakwenda si vema. Na jambo lingine, hata wananchi wapo wenye nyumba za kisasa wanashindwa kutumia vyoo vya kisasa kwa sababu ya maji hakuna. Kwa hiyo tuna athari ya maji makubwa sana ambayo wananchi wanaweza kupata maradhi, pamoja na watoto wetu wa shule za msingi na sekondari wanaweza kupata madhara ya kipindupindu kwa sababu shule zina vyoo vya kisasa ambavyo ni vya kuflashi, sasa havina maji, wanafunzi watatumiaje? Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie hili jambo kwa mapana zaidi, ili hii huduma ya maji iweze kupatikana hata kwa dharura, ili wananchi waendelee kupata huduma ya maji.
Safari ya kukifuata chanzo cha maji cha Mrusunga haikuwa rahisi kiasi kwamba, tizama watu hawa wakijaribu kuvuka upande mmoja kwenda upande wa pili. Takribani kilomita 3.5 tumezitumia masaa mawili kukifikia chanzo hiki cha maji.
Kwa kweli nimefuatana na uongozi wa mamlaka ya maji na tumejionea hali halisi ya uharibifu uliotokea kutokana na mafuriko ya maji. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kweli hii ni janga kubwa, hata kulifanyia kazi itabidi wafanye kazi sana. Kwa hiyo tuweni na moyo wa kusubiri ili tujue kitakachoendelea.
Tunavyo vyanzo vingine ambavyo vinapeleka maji katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunapitia na vyenyewe tuvifanyie tathmini. Kama hakuna madhara makubwa sana, manake hivyo vyanzo tutaviunganisha na wananchi wataendelea kupata maji. Japo tutawaomba sana wananchi kwamba kwa kipindi hiki wanaweza wakawa wanapata maji kwa mgao, kwa maana nyingine kwamba yasitosheleze kwa masaa 24, lakini ni kipindi kifupi wakati sisi tunafanya matengenezo ya hiki chanzo ambacho kinahudumia eneo kubwa. Na kama vile vyanzo havitatosheleza, basi tutaangalia utaratibu mwingine ambao utawezekana kuwapatia wananchi, kwa sababu hakuna namna, ni lazima sisi kama serikali tuhakikishe kwamba wananchi wanapata huduma ya maji.
Kutoka hapa mto Mrusunga, kilichopo chanzo cha maji cha Mrusunga kinachotegemewa na wakazi wa kata ya Mbokomu na maeneo ya jirani. Mimi ni Dickson Busagaga wa Clouds TV.